Ndugu zangu Waislamu, ninataka niwasi munikuye razi kwa dakika chache tu musikie ushuhuda wangu, kwa sababu nyie kwa sasa hivi ndo familia yangu. Mimi mnavyoniona hapa, kwanza kabla sijawa Muislamu nilikuwa naitwa Pastor Vincent Nduwimana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Semeni amen. Ninasi kanisa lote tushimame. Reka duhaguruke kubw'icyubahiro c'Imana. Abafise ivyombo, abazi gucuranga, baduhe nk'umwanya w'iminota 5 turiko turaririmba. Na ila kwa sasa hivi ninaitwa Nduwimana Rashid. Takbir. Kama gisi Sheikh alivyoeleza, sina siku nyingi ndani ya Uislamu au hatuna siku nyingi ndani ya Uislamu. Kama nimesema kwa wingi, maana yake ni kwa mimi na mke wangu na watoto. Hatuna siku nyingi ndani ya Uislamu. Kwa sasa hivi tunakuwa na miezi 3. Na hivi mnaniona hapa niko katika vakansi, nimekuwa kwa shule la dini Muinga nikitumwa kule na Mwalimu Abdi na aliyekuwa mufti Sheikh Sungula Bakari. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama nimewaambia nimekuwa pastor, mimi nimefanya vikorani ndani ya nchi ya Burundi na nyuma ya nchi ya Burundi. Fungua ibegi. Nina maushahidi mingi sana hapa. Nimefungua makanisa ndani ya nchi ya Burundi na nyuma ya nchi ya Burundi. Nimefungua kanisa hapa Kamenge Mirango, nimefungua kanisa Kinama sehemu wanaita Kirasazi, nimefungua kanisa hapa Ruziba, nimefungua kanisa Magara njia za kwenda Rumonge, nimefungua kanisa Cibitoke ya Rugombo sehemu panaitwa Mikashu, nimefungua kanisa Muinga Bilimani sehemu panaitwa Giteranyi njia za kwenda Ruzo. Nimefungua kanisa Bubanza, yani nimefungua makanisa mingi ndani ya nchi ya Burundi na nyuma ya nchi ya Burundi. Kwa hiyo nimefanya vikorane vingi sana. Nimefanya mkorane kikubwa sana kuterea futbol ya Kinama. Kwa sasa hivi kuna soko ambao tulikuwa tumealika makanisa mengi pale, na tulikuwa tumemwalika bishop kutoka Rwanda anaitwa Sebahire Emmanuel. Tumefanya mwingine mkutano mkubwa sana hapa Kotebu ambao tumemwalika bishop kutoka South Africa anaitwa David Lucky. Tumefanya mikutano hata ndani ya nyuma ya nchi ya Burundi. Sehemu zinaitwa Gitarama, unatoka Butare unaingia Kigali. Pale tumefanya mkutano. Tumefanya mkutano Kigali, tumefanya mkutano hata na huko Kampala, tumefanya mkutano Kenya. Kwa hiyo ni mengi tumeyafanya ndani ya ukafiri. Na tulikuwa tunatangaza kwamba Yesu ni Mungu. Hatukuwa tunasema kwamba kuna wengine Mungu. Hiyo yote tulikuwa tunaifanya, tunasema kwamba Yesu ni Mungu. Na ndani ya huyo upasta, mimi mnavyoniona hapa nilikuwa naishi munyumba ya bure ya kanisa. Na nilikuwa natembelea kwa gari nzuri tu. Lakini kwa sababu ya la ilaha illallah Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, hivyo vyote nikakubaliwa kuvinyanganyiwa. Itawezekanaje sasa kusilimu? Ndugu zangu Waislamu, nataka munisikie kwa makini. Jambo la kusilimu mimi mwenyewe limenitokea, sikujua. Kwanza Waislamu tumefunzwa, makafiri wanafunza watu au tumefunzwa wakati tuko mwakafiri kutokea Sunday school. Sunday school ni ile kanisa ya watoto. Unajua kanisa inaingia saa 3, sawa? Sunday school inaanza saa 2. Kwa hiyo kuanzia Sunday school mpaka kukomaa tunafunzwa kwamba Waislamu ni maadui wa Wakristo. Na isitoshe tunafunzwa Waislamu kwamba wanaabudu mashetani, na tunafunzwa kwamba Waislamu ni wauaji. Kwa hiyo sasa kusilimu kwangu nataka mkusikie gisi kulikuwa. Mimi kumekuwa kongamano Power Conference Nairobi, sehemu panaitwa Huruma. Ilikuwa kongamano mkubwa sana wa nchi 5 za East African Community ya mapastors kutoka ndani ya hizo nchi 5. Kwa hiyo ni Tanzania, Burundi, Rwanda, Uganda, Kenya. Na kwa hiyo kongamano mimi ndo nimeteuliwa kuma pastors kwenda kuwakilisha Burundi kwa hiyo Power Conference.
Kwa hiyo nikauziwa bendera ndogo, si mnaiona hii bendera ndogo? Alafu nikatayarishiwa, alafu nikaenda. Nilipotoka hapa Burundi kufika Rwanda nikafika Amani. Nilipotoka Kigali kwenda Kampala nikafika Amani. Kutoka Kampala kwenda Nairobi sasa tumekamata basi ndefu inaitwa Easy Coach. Sasa unajua zile basi watu wanakaa kutokeana na namba za nini, za tiketi. Sasa mimi kwenye nilikuwa nimekaa kando yangu palikuwa Muislamu anaitwa Rashid Ramadhani from Tanzania, sehemu panaitwa Moshi, na yeye alikuwa anaelekea huko Kenya kwa mambo yake huko. Sasa nimejikuta tumekaa naye kwa kiti moja. Taka munifuate vizuri. Ikabidi sasa tukatoka Kampala sasa tunaelekea Nairobi. Mimi naenda kwa hiyo conference ya mapastors kutoka East African Community ambayo ilikuwa iliandaliwa na wazungu kutoka Marekani na wazungu kutoka wapi? Kutoka Norvege. Basi tulipotoka pale, mimi nilikuwa naenda kwa basi nasoma Biblia yangu, na huyo shehe alikuwa anasoma kitabu chake, kwa sababu ndani ya basi kila mtu anakuwa busy kwa kusoma vitabu. Tukatoka pale sasa tukapita boda ya Busia. Unajua kutoka Uganda unaenda Kenya kuna boda mbili, kuna Busia na Malaba. Kwa hiyo hatukupita Malaba kwa sababu Malaba palikuwa pako panatengenezwa nani? Palikuwa panatengenezwa barabara. Kwa hiyo gari zote zilikuwa zinapita wapi? Zilikuwa zinapita Busia. Tulipofika boda ya Busia tukagongesha kwa passport tukavuka. Tunakuwa kwa ardhi ya Kenya. Tukafika sehemu panaitwa Mumias. Hiyo fasi panaitwa Mumias tukakutaniwana na lori ndefu sana ya mafuta. Hiyo ilikuwa inatokea sehemu za Eldoret inakuja boda, na sisi tunatoka boda tunaenda wapi? Tunaenda Nairobi. Kwa hiyo tukakutaniwana ya pale Mumias. Alafu hiyo basi na hiyo gari, hiyo lori vikataka kufanya ajali. Watu wenye walikuwa ndani ya hiyo basi kila umoja akaanza kulalamika na kumuita Mungu wake kutokeana na imani yake. Wakristo wakamuita Yesu wao, ambao na mimi sasa hiyo wakati nikasema Yesu, Yesu, Yesu. Waislamu walikuwa ndani ya hiyo basi wakamuita Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akatusaidia, hiyo ajali haikukua. Alafu ikakutokeana. Wakati sasa hiyo ajali haikukua, tukakaa kila umoja akarudisha roho yake ndani ya tumbo. Sasa yule sheikh alikuwa anaikala pembeni yangu, akasikia anakosa amani, akaanza kunambia umekufuru pastor, kama hii ajali haikutokea ni kwa sababu Mungu mwenyewe ndio ameyasababisha, sio Yesu wako. Basi aliponambia hivyo nikamtizama. Kwanza tumefunzwa kwamba Waislamu ni wanani? Ni wachawi. Alafu tukafunzwa kwamba ni wauaji. Nikamtizama yule shehe kwa mbaya, nikamtizama yule shehe kwa ukosefu wa adabu, na ikafika nikamtukana. Nikamwambia we kama unataka kupigana na Yesu wangu basi pigana na mimi. Yule shehe akanambia ninaona unielewi. Sasa kwa hiyo sintakwambia yale yenye mimi najitolea kichwani, hacha nikwambie yenye tunatoa katika kitabu chako cha Biblia. Akanambia sasa mimi wakati ananiambia kwamba anataka kunionyesha mistari ya kuonesha kwamba Yesu Kristo sio Mungu ndani ya Biblia, nikasikia na furahi. Kumbe nilikuwa najifikiri kwamba nataka nimkamate. Juu nilikuwa najua kwamba kuna Waislamu hawajui Biblia. Nilikuwa najua Waislamu wanajua ni Qur'an tu. Kumbe yule shehe maskini ya Mungu alikuwa anajua mistari ndani ya Biblia. Mimi mnavyoniona hapa nimesoma Biblia muda wenye sio mdogo, nina vyote hapa. Kwanza baji ya uchungaji yenyewe ndio hii. Hii ndo baji ya uchungaji. Fungua hivyo vyote hapa. Sasa imekuwaje sasa? Yule shehe akaanza kunionesha hii ni mavyete bana, ni mavyete ya Biblia nimesoma. Lakini kutokana hiyo Biblia nimesoma, hakuna hata nafasi hata moja walikuwa wanatuonesha mistari ya kuonesha kwamba Yesu Kristo ni mtume. Walikuwa wanadanganya watu kwamba Yesu Kristo ni nani? Eti ni Mungu. Hii ni diploma ya leadership hii. Hapo hapa kuna hii ni ya Muinga sasa hii. Hii nimetoa Muinga hapa. Hapa kuna masertifika tofauti, si mnaziona hapa? Ndo hizi, hii nyingine sertifika hii. Hizi zote ni mavyete tu vya Biblia. Acha tuendelee kuona tuwai muda. Sasa imekuwaje? Yule shehe akaanza kunionyesha mistari ya kwanza. Nipatie Biblia nisome mstari mmoja kwanza hapa. Nende kwa haraka. Akanionyesha mstari, tutasoma mstari mmoja tu wa kuonesha kwamba Yesu Kristo sio Mungu. Akanionyesha Yohana.
Tunasoma kwa Kirundi, Yohana sura 17 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Yesu avuze ivyo arangamiza mwijuru. Alikuwa iko naomba hapa, si ndio? Sasa Mungu anaomba au Mungu anaabudiwa? Haabudu, si ndio? Yesu avuze ivyo arangamiza mwijuru ati Data, igihe kirashise, shimagiza umwana wawe nk'umwana agushimagize, nk'uko wamuhaye ububasha ku bafise umubiri bose, ngo abo wamuhaye bose abahe ubugingo budashira. Mstari wa 3, ubu nibwo bugingo budashira, ko bamenye wewe Imana yonyene y'ukuri nuwo watumye Yesu Kristo. Takbiri. Sasa akanionyesha ingine mistari mingi sana pale. Wakati aliponionyesha hiyo mistari mingi nikapatwa na oga. Aliponiona napata na oga, alafu akanambia hivi, ninakupatia bahati ya kuuliza swali yote kuhusu dini ya Islamu. Basi nikaanza kumuuliza kwa nini Waislamu akina mama wanajitandia kichwani. Akanambia nitakuonesha ndani ya Bible. Akanionyesha hiyo verse ndani ya Bible. Nikamuuliza kwa nini Waislamu wanaingia msikitini wakiacha viatu. Akanambia kabla sijakuonesha hiyo haya ndani ya Biblia, ninataka nikuulize swali. Kanisani na kitandani sehemu mtu analala ni wapi panaheshimika? Nikamwambia sehemu panaheshimika ni kanisani. Kwa sababu gani? Ni mtu anakuwa anaenda kuonana na Mungu. Akanambia kwa nini kitandani mnavua viatu lakini kanisani hamvui viatu? Basi aliponiuliza hivyo nikapatwa na oga, kanionyesha hiyo haya. Gisi Nabii Musa amevua viatu. Mungu mwenyewe anamwambia vua viatu wapi? Miguuni, sio kuroho gisi makafiri wanasema, kumiguu. Sawa? Akanionyesha hiyo haya. Baada ya pale nikauliza kwa nini mnatawaza? Kutawaza kwanza manake nini? Akanitafsiria maana ya kutawaza. Alafu akanaonesha haya gisi Yesu ametawaza wanafunzi wake. Basi akanionyesha mambo mengi sana. Wakati aliponionyesha hayo mambo mengi sana, ndugu zangu Waislamu, nikapatwa na oga, nikaamini, nikasema sasa mimi nifanye aje? Nilishakubali kwamba Yesu Kristo sio Mungu. Hapo si tuko tunaongea, tuko ndani ya basi na niko naelekea kwa mkutano mkubwa wa mapastors kutoka muinchi tano Nairobi. Alafu akanambia hivi, leta mkono wako wa kuume. Nikaleta mkono wangu wa kuume, akaanza kunitoesha shahada ndani ya basi. Ile shahada nimetoa kwa mwalimu Abdi pale Mjabe, ile ni kama semboli. Mi shahada ya ukweli original nimetoa ndani ya basi ya Easy Coach nikielekea huko. Akaniambia visema la ilaha illallah, nikarudia moyo maneno Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikarudia hivyo hivyo. Akaniombea dua, alafu tukafika tunavutiana, tukakuwa marafiki sana. Akaanza kunishauri kuhusu dini ya Islamu, gisi ipo, gisi ya dini ya Islamu ni dini ya haki. Akaanza kuniambia vitu vingi sana. Wakati tumefika sehemu panaitwa River Road. River Road sasa unaanza kuelekea wapi? Sehemu unatafika Nairobi. Ni kama gisi unasikia Bugarama sasa. Basi nikampigia simu, kuna pasta mmoja anaitwa Pastor Patrick, ndio alikuwa anahusikana na maswali ya mapastors kutoka nyuma ya Kenya. Nikampigia simu kwamba ninafika pale. Alafu akanambia kuja tu utakutana Land Rover ya kanisa imeshakuchunga pale. Nikafika pale, yule shehe, wallahi tunafika pale nakutana gari ya kanisa inanisubiri pale. Alafu shehe tunaagana, hataki kama tutaagana. Nikamwambia shehe, tizama mapastors wanakuja nichukua, nifanye nini? Akanambia Rashid, nenda huko usikawii nao muda mrefu kwa sababu hivi hivi wao sio ndugu zako. Alafu unarudi Bujumbura mara moja, utafute mahali pote, utaona msikiti, utatafuta kiongozi atakusaidia. Basi nikapanda ndani ya Land Rover, nikaenda mpaka kwa hiyo, nikafikishwa kwanza kwa hoteli. Asubuhi yake nikakuja kuchukuliwa, nikaenda kukamata chai, nikaenda sasa kwa conference. Sasa hiyo conference kila mtu alikuwa na siku yake ya kuhubiri. Yaani wameanzia Tanzania, alafu Burundi, alafu Rwanda, Uganda, alafu Kenya. Tanzania wameanzia kwa bishop anaitwa Hosea Makonde. Ndo wameanzia sasa huko. Akahubiri kwa siku yake ya siku moja. Siku ya pili ilikuwa sasa mimi kutoka wapi? Burundi. Basi wakati wamenikaribisha siku yangu ya pili, kuna jamaa wanaitwa wa Diakri. Diakri mmoja akachokea pale akachukua Bible, akanifindikiza mpaka pale kwa podium. Wakanipatia microphone safi. Nikaanza Praise Jesus, Bwana Yesu asifiwe. Sauti kakuja, wallahi sauti kakuja. Natafuta mtu huyo mwenye anasema na hiyo sauti simuoni. Ananiambia wewe, huyu Yesu si wamekwambia kwamba sio Mungu? Si wamekwambia kwamba ni mtu? Nafika nikakamatwa na oga. Sasa wale watu wenye wako kwa hiyo conference wananiona huyu jamaa mbona anakuwa anatuchangamusha kwa sasa hivi, mbona hachangamuki? Narudia tena. Wakenya mliokuwa hapa, muweke roho wenu wazi.
Munaenda kupokea miujiza kutoka kwa Yesu. Sauti inakuja inanambia, huyu Yesu amekwambia kwamba sio Mungu wewe. Huyu ni mwanadamu kama wengine wanadamu. Kwa hiyo nikakamatwa na oga, jameni Waislamu. Nilipokamatwa na oga pale kupodiumu pale, kando ya podiumu panakuwaga majamaa wanaitwa madiakoni pale. Nikachukua microphone safi nikaipatia diakoni. Nikamwambia please, najisikia naugua na bado sijaugua, kumbe kuna sauti kuna inaniambia habari za huyu Yesu kwamba sio Mungu ni mtu. Nikamwambia mimi naugua, chukua microphone. Huyo pastor kutoka Kenya akakuja kanambia, pastor, piga magoti tukuombee. Nikamwambia mimi hautaniombea kwa sababu ugonjwa wangu sasa hivi sio wa kuombewa. Nikafika nakuja nikakaa wapi? Nikakaa kwa ile kiti. Wakafika wanamchukua huyu Seba ile kutoka Rwanda, ndio akakuja kuendelesha nafasi yangu ili kesho na mimi niendeleshe. Wakati mkutano umeisha tukapandishwa motele sasa. Mwa huyo usiku nikampigia huyo Pastor Patrick mwenyewe alikuwa anahusikana na mashida ya viongozi wenye wametoka nyuma ya Kenya. Nikamwambia nikutane kwa chumba. Nikamwambia Pastor, tafadhali ninaomba unipatishie nauli nirudie Burundi. Eti hapana, huwezi rudi Burundi kwa sababu conference haijaisha. Nikamwambia wewe unajua kwamba nchi yetu ni mbaya. Hiyo yote nilikuwa namuonesha makozi, matatizo niachilie haraka. Na yeye akanambia ina maana mke wako amekupigia simu kwamba hali imekuwa nzito. Nikaitikia na bado hajanipigia. Basi akanambia subiri nikamuone bishop. Njoo akaenda kaongea na bishop. Huyo bishop ndo akakuja akaweka pesa kwa envelope. Ndo akaniletea asubuhi na mapema, nikawekwa kwa ile Land Rover, nikarudia pale kwa Easy Coach, nikakamatiwa basi kurudi Burundi. Nimekuja Burundi bila kutaarifu kanisa, nimekuja Burundi bila kutaarifu hata familia yangu. Mke wangu mwenyewe nimempigia simu wakati nafika kuboda ya Kanyaru na wapi? Ya Rwanda na Burundi, Kanyaru. Si mnaiona Kanyaru? Ndo nafika pale natia simu kadi ya Burundi, ndo nampigia mke wangu. Alo genda undindirire kwa Sioni ndaje. Mke wangu akaniuliza mbona unakuja na mkutano bado haujaisha? Nikamwambia reka reka reka, sigaho ni birebire. Ni birebire sigaho, genda undindirire gusa hariya. Akaenda kunisubiria pale kwa Sioni. Nikafika kwa Sioni nikamkutana mke wangu amenisubiria pale na bajaji. Tukaingia ndani ya bajaji mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani, jameni Waislamu, hakuna cha kumuuliza hali ya watoto, hakuna kumuuliza hali ya nini. Nikaanza kuchukua Biblia, nikamwambia wewe unajua soma? Ndio. Nikapepua Biblia pale kumeza, nikaanza kumuonesha soma hapa, soma hapa, soma hapa. Wakati amemaliza kusoma, kabla sijamwambia mambo ya Uislamu, ye mwenyewe akasema kumbi maana Waislamu basenga ni yukuri. Sijamwambia mambo ya Uislamu, ye mwenyewe akalitamka. Nikasema ha, hivyo ndivyo nagomba kunyishura. Sasa hivi sasa tangu sasa hivi mguru wangu kukanyaga kanisani sumu. Mke wangu akanambia hivi. Mke wangu akanambia hivi, none bitugiye kubigenza gute? Nikamwambia iyi ntambara sitoke tuzoigwana. Mugabo ni Allah ni wage kuigwana. Imekuwaje sasa? Jameni Waislamu, nimepigwa vita sasa kuanzia hapo. Mimi mnavyoniona hapa, nenda mumuulize Mwalimu Abdi, nimefanya siku 4 nalala msikitini mimi. Niko natafutiwa. Siku 4 pale kwa Mwalimu Abdi pale Masjidi Answa, si mnaiona? Kwa siku 4 nimelala pale mimi. Wajamaa sasa ikakuwaje? Wajamaa kwanza wamesikia nimetoka Kenya, si ndio? Wanasikia nimetoka Kenya, alafu sikuwataarifu kama nimekuja. Jambo la pili, hawanioni kanisani. Hiyo ni makosa ngapi? Makosa mbili. Sasa ni nini imetokea? Wao wakajifikiria kwamba nyingine kanisa nataka kuunda. Ndio maana makanisa ni mingi Kumbe hawajui kwamba nimeshapokea wokovu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nini imetokea sasa? Kwa ule ua, mimi nilikuwa naishi kwa nyumba ya kanisa wale. Sasa mwa ule ua kuna wamama wawili tulikuwa tunaishi nao ambao walikuwa wanahudhuria ndani ya kanisa nilikuwa naiongoza. Ndo walienda kutoa ripoti kwa kanisa kwamba ngwarega pastere yaraje ngwarino. Ngo nimwibaze ko ari muri Kenya ngwarino. Sasa paka kwa mashaka mashaka. Wakafanya mkutano mkubwa ndani ya kanisa, wakaanza kujifikiria mpaka wakafika kwa hiyo lengo ya kusema kwamba ni kanisa ingine nataka niunde. Sasa ule shehe ambaye amenitosha shahada ndani ya basi amenambia nikifika Burundi nitafute msikiti wowote ule. Sasa Kamenge, mimi nilikuwa naishi Kamenge. Kamenge kuna misikiti mingi. Sasa nikapigwa na oga, nikasema nikienda kwa huyo msikiti wa hapa Kamenge ndio Waislamu watanipokea, lakini bado ningali mwa ile around ya wale maadui, si ndio? Kumbe sasa nitafute msikiti wa mbali kidogo.
Nikaenda sasa, nienda fika pale msikiti wa hapa barabara tano Buyenzi. Wameswali wakamaliza, niko na waangalia juu ya woga. Ibilisi akanitia woga, jamani Waislamu. Nikasikia woga kuingia mpaka wakamaliza wakaenda. Safari ya pili nikaenda markazi pale, nenda mumuulize Sheikh Fodo pale. Wameswali wakamaliza. Wameswali wakamaliza, niko na waona. Takbir. Wameswali wakamaliza, niko na waona juu ya woga. Safari ya tatu hapo sasa nilikuwa natoka nyumbani naamukia saa ndege inaamukia inaenda juko inaenda. Nikafika nikapita Nyakabiga, natoka Kamenge, nikafika pale Masjid Answa, azana ikatoka ya saa 6 adhuhuri. Kuna mzee wa ndevu hivi anaitwa Mzee Ahmadi. Sasa anazoea kukaa pale akimenya maharage yake. Wakati adhana imetoka, mimi sauti kanijia kama ile ile iliyoniambia Kenya. Sasa wewe utaendelea kuhangaika mwanzo saa gani? Ingia tu hapa hapa wana. Hawa jamani mandugu zako. Basi ikabidi nikaingia. Nikafika pale nikatoa salamu. Mzee Ahmadi akaipokea, akanambia nikae. Nilipokaa basi mara moja pale nikaanza kumwambia matatizo yangu. Mzee tumeongea dakika 30 mpaka wakasali. Wakata kumaliza kuswali, mzee akanambia usimalizii, njoo tuingie msikitini. Aya unayonambia uyaelezee Waislamu wenzako. Basi tukaingia ndani ya msikiti, nikaanza kuyaeleza ndani ya msikiti, nikatoeshwa shahada tena ndani ya msikiti, nikafunzwa kutawaza ndani ya msikiti, nikafunzwa kuswali. Na mara moja sasa nikavikwa kanzu. Wakati nimevikwa kanzu pale, nikavikwa na kofia, nikachukuliwa pikipiki sasa kwenda nyumbani. Nilipofika nyumbani nimevaa kanzu, wale wa mama tunakaa nao wani wakaniona ngo mwizina rya Yesu. Mwizi, nikamwambia tulieni, mwizina rya Yesu vitu gani? Mwizina rya Yesu vitu gani? Ngo pastor kumbe uri muri. Nikamwambia kumbe uri muri hivyo. Sasa wale wa mama wakashika simu wakaingia ndani wakapigia simu bishop ngo ntimwibaze ko ari urundi rushengero agomba sohore, ahubwo yabaye umuswahili. Vita zikaanza hivyo jameni Waislamu. Tumeanza kutafutiwa, kufanywa materrorist. Mwalimu Abdi alikuwa Katari, alikuja na kutana mashehe, vichwa vimekuwa nguvu juu ya tatizo langu mimi. Mpaka wakasema huyu jamaa sasa tukifanya vibaya tutamkosa. Kumbe tufanyaje? Tuanze kwanza tumurekipere tumtoe Kamenge. Njoo nikakuja nikafanyiwa hifadhi pale msikitini Masjid Answa. Mimi nikaanza uziwa chakula. Ule mzee Ahmad, Mwenyezi Mungu amzidishie riski. Njoo alikuwa anashika kabakuli, anaenda pale ku restaurant pale chini ya ule msikiti, ananiuzia maharagi, ananipatia nakula. Nilikuwa natoka pale kwa hiyo chumba naingia msikitini na swali, nikimaliza kuswali naingia mwa hicho chumba. Ndio maana naambiaka watu mcheze na vingine lakini msicheze na dini ya Allah. Basi nikaanza kuishi maisha ya hivi, nikalala nje kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Sio kusema nimelala nje juu ya kukosa nafasi ya kulala. Terorisme zikaanza, spasium za fime zikaanza pita pita, ziko zinanitafuta mpaka ikafika Sheikh Abubakar Sungula aliyekuwa mufti akatoa alikujaga pale kwa Mwalimu Abdi Kanyosha kwa ofisi, ndo akanikutana pale, niko pamoja na Mzee Ahmad. Alikuwa nimekuja kutafuta msafu wa Kirundi, sawa. Ndio alikuwa ishasikia habari kwamba huyo msafu umetoka, ndo akafikishiwa habari zangu na tukaanza onana, na ndo mara moja akaanza kujifunza yagiza kufanya nini. Akasema sorry, sio kumubakiza pale msikitini tu, tumtoe msikitini tumtafutie ingine fasi aikae pamoja na jamii yake. Basi nikatafutiwa nyumba sasa huko sehemu za Kanyosha sasa, na mara moja tukahama. Kitu cha kwanza nimeomba mashehe, nikamwambia jameni, kwa sababu ninajua dini ni elimu. Ama kafiri wamenifunza sana Biblia mambo ya uongo. Kumbe sasa inabidi nijue na dini ya haki ili kesho nirudie kupambana na mapastors wasilimu waseme la ilaha illallah Muhammadi Rasulullah, niwaoneshe kwamba kuna ingine dini inafikisha watu peponi isipokuwa dini ya Islam. Inna dina inda Allahi lislam. Hakuna ingine dini inafikisha watu mbinguni. Basi Abubakar Mufti machozi katoka, ikasema njoo mara kwanza tunapata mtu kama huyu analilia elimu. Mara moja akachukua simu akampigia direktere mkubwa wa misikiti yote Muinga, na ambaye ni direktere wa shule la Islamu liko Gahororo, anatumikana na Sheikh Gahinga hapa, Gahinga Hussein, ndo wakanituma kule.
Ndio maana mnaona hii mkadima nimeanza Isikuwe kujiwaza huyu jamani mpya nini, kwa nini hii kitu? Ni kule nimesoma. Sawa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mimi ndugu zangu sasa hivi ni nyie. Jamili ni nawa. Jamili ni nawa. Marafiki zangu wameninawa. Sasa kumbe wa ndugu zangu ni nyie Waislamu. Mimi sina kazi. Kazi yangu ni kalamu, na hivi tariki 1 za mwezi wa 5 niko naenda kusoma Gitega. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nimepanda musikie tu huyu ushuhuda. Na kama yeyote ataweza kuwa na chataweza saidia, akisaidie, kwa sababu nyie ndio wa ndugu zangu kwa sasa hivi. Sawa, ninaishi mnyumba ya kupanga. Isitoshi ninaishi, unajua mtu, nina mke na watoto watatu. Nina mke na watoto watatu. Na ndio maana nimeona nikuje niwaambie nyie ndo ndugu zangu, kwa sababu waliokuwa na imani moja ndo wa ndugu. Sawa? Kwa hiyo nasema asanti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, ni kwamba baada ya kumsikia ndugu yangu na pindi walipotutumia nayo Waislamu, kiwa na mashehe na maimamu, wallahi na sisi wahubiri tuwe kitu kimoja, tusaidizane, tuwe tunazungumza, tupeane maandiko, nyinyi mtupe na sisi tuwape. Unaweza ukasafiri ukakutana na baraka maili ukajua gisi ya kumwokoa, na sisi pia mkatupatia hoja zile ambazo zinatutatiza na mkatusaidia, nasi tukawasaidia baadhi ya maandiko, tukawa tunatumika pamoja. Wallahi Uislamu utasonga mbele na tutapata watu kama hawa. Huyu ambaye alimsilimisha nimezungumza naye kwenye grupu ya Watanzania mashehe na wahubiri kwenye WhatsApp, amenambia ni kweli kabisa, huyo nimezungumza naye na ni hiko hivi iko hivi iko hivi. Ni shekhe tu, ni imamu wa msikitini, lakini anafuatilia sana mihadhara, anazungumza sana na wahubiri. Kwa hiyo Waislamu, inshallah, maimamu, waalimu wa dini, tuwe pamoja, tuwe pamoja, tusaidizane kutangaza dini ya Allah tabaraka wa taala. Kile ambacho sisi hatuna mtupe, na kile ambacho ninyi hamna tuwape, ili kusaidizana kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dini kwa sababu ndio pako wa ndugu zake, ili ndio utakuwa ushahidi wa mwisho ambao tuko anaenda anatoa. Akitoka kusoma huko ataingia kwenye uwanja na yeye kuanza kupambana na wale ambao sio Waislamu. Ameikaa dakika 30 yuko anazungumza na pasta mwenzake. Ananiambia Almasi, nimechelewa kwa sababu nimekutana na pasta mwenzangu aliyokuwa ni pasta na mimi nilikuwa naye, iko ananieleza kwa nini. Akaanza kumuonesha maandiko haya, maandiko haya, kama sawa, lakini usitoe siri zetu, usifanye hivi. Anaona ukweli. Inawezekana huyo ikawa sababu katika wale mapasa makubwa makubwa, kwa sababu hakuzungumza mengi. Angeuzungumza mambo ya mashati, akaonesha mapicha yake gisi alivyokuwa akihubiri kanisani. Wallahi mengi sana mtaiona kwenye DVD ambayo ndugu yangu atakuwa ametengeneza. Kwa hiyo Waislamu, mtu kama huyu ni wa kumsaidia. Wale ambao wanatusikiliza wakiwa majumbani au ukiwa unafanya shughuli yako, umesikia tangazo hili linakuhusu wewe Muislamu na imani ambayo uko nayo, wallahi ndugu yetu anastahili kusaidizwa. Na mke wake na yeye ni Muislamu, na mke wake alikuwa anaimba kanisani kama gisi masede ambayo iko nayo na tumeyaona, alikuwa anaimba, alikuwa ni mwimbaji katika kanisa ambalo alikuwa anaongoza.
Huyu nawe ni sema basi amen.
Haleluya. Amena.
Sema amen.
Amen. Hallelujah.
Sema amen.
Hallelujah.
Makofi kwa Bwana Yesu. Murumba kwishengera.
Kwa hiyo na huyu mke wake naye kasilimu, watoto na wenyewe.